Viongozi wanaoipinga serikali wanaonekana kuzidi kumkera Rais William Ruto. Mchana wa leo Rais Ruto akikerwa na wanaopinga zoezi la kuwachanja mifugo.
There is an evil spirit in Kenya that is resident in some leaders. They churn out falsehood. They oppose everything for the sake of opposing. I mean, foot and mouth disease, PPR, are diseases we have been fighting ever since I was born.
Haya yanajia baada ya baadhi ya viongozi wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na baadhi ya wafugaji kutoka kaunti ya Narok kutilia shaka chanjo hii, wakisema hii ni njama ya serikali ya kutambulisha dawa fulani kwa mifugo wa humu nchini.
The scheme is to eradicate farm animal production entirely. They will end production of beef and other bovine meats as we have traditionally known them in the country. The proprietors of these projects seek to replace farm foods with industrially generated synthetic meats.
Rais Ruto akisisitiza kuwa chanjo ile inatengezewa humu nchini.
The vaccines that we will be using are produced in Kenya by Kenyans. KEVEVAPI, our own institution, is going to produce these vaccines.
Kando na hayo, rais amedokeza kuwa ataendelea kuwatafuta viongozi wengine ili kushirikiana nao, akishikilia kuwa sababu kamili ya kumtafuta rais mstaafu Uhuru Kenyatta ilikuwa ni kuhakikisha kila Mkenya anashirikishwa kwenye ujenzi wa taifa.
It is indeed our place as a country to work together to find common ground on things that are of national interest to the Republic of Kenya. It is the reason why I am working with the former Prime Minister. It is the reason why I have reached out to the former president. It is the reason why I will reach out to all other leaders so that we can fashion a country that all of us believe in,